Spika na kiongozi wa Loweka katika bunge la Isiolo kubali kukutana na mimi kusuluhisha tofauti ambayo ilikuwa katikati yangu na wao. Nawashukuru sana. Na pia wale wamebakia kama gavana nitawatafuta ili tuweze kuongea pamoja, turudishe Isiolo County pamoja na tuweze kufanyia wananchi huduma kwa ile muda umebakia. Pia ningependa kuchukua hii fursa kuambia wananchi wa Isiolo waweze kuishi kwa amani, siasa zisiweze kuweka chuki baina yetu. Sisi ni mandugu na madada. Isiolo imekaa kwa amani kwa miaka 20. Tusikubali Isiolo irudi kwa ile miaka ya 2002 na kurudi huko nyuma, wakati watu walikuwa wanamwaga nini damu. Mimi najua iko watu wanakutana kutana kupanga mambo kama hiyo, lakini mimi nataka kuwaelezea saa ile tunaharibu Isiolo, tunaharibia watoto wetu, tunaharibia jamii yetu na tunaharibia kila mtu. Kwa hiyo mimi naomba kwa unyenyekevu mingi sana, pia nitaweza kutafuta viongozi wote, nitatafutana na senator wa kaunti ya Isiolo, nitatafutana na wajumbe wote, mama kaunti, ili tuweze kukaa chini tusuluhishe tofauti ambayo katikati yetu na tuweze kuhakikisha wananchi wa Isiolo wanapata huduma ambayo wanahitaji, na hiyo ndio sababu walichagua sisi kama viongozi yao. Wakati ya siasa haijafika, siasa ikifika 2027 wananchi wa Isiolo wataamua ni nani atakuwa kiongozi yao, lakini kwa saa
Abdurashid Ali, Leader of Majority, Isiolo County Assembly. Kutofautiana katika siasa sio vita. Sisi kama MCAs wa Isiolo tumepitana na gavana wetu, lakini sisi tumeact kama viongozi, tumeweza kupatana leo, kukaa chini na kuzungumza, ku iron out zile differences tulikuwa naye. Nataka nitengeneze picha mzuri, niseme jamii ya Isiolo haifai kupigana katika msingi ya siasa. Watu wengine wasiseme wana support MCAs na wengine waseme wana support gavana, waanze kupigana. Vita ya kisiasa tuachiwe. Nyinyi sehemu ya Oldonyiro, Garmara, Burat, Garbatula, Kina, Sericho, Cherab na Chari, mukae kama mandugu. Hizi kelele tunaona katika town, Isiolo ni kaunti moja fragile sana. Tusirudishe nyuma katika zile miaka ya nyuma. Tusianze kumwaga damu katika Isiolo. Msichukue hii advantage kuharibu kaunti ambayo imetengenezwa kwa hii muda yote. So watu wakae na amani, MCAs washikane na governor, tufanyie watu wa Isiolo kazi. Governor ni binadamu, anaweza kosea. Haingefaa sisi kama viongozi tumsukume tumfikishe ile kiwango tumemfikisha. Lazima tu